Yes, habari za wakati mwana michezo, karibu katika michezo hapa tuweze kujuzana kimichezo. Asante sana kwa ambao umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, uza peno subscribe. Young Africans wako mbioni kukamilisha usajili wa Lameck Lawi dirisha dogo. Uongozi wa klabu ya Yanga upo mbioni kukamilisha usajili wa Lameck Lawi, beki wa Coastal Union, baada ya safu yao ya ulinzi kupitia wakati mgumu kwenye msimu huu 2024-2025, ambapo katika mchezo 10 imeruhusu magoli 4 baada ya kufungwa goli 1-0 na Azam na kufungwa goli 3-1 na Tabora United, hali iliyowashtua viongozi wa Yanga na kuanza mazungumzo ya haraka na viongozi wa Coastal Union ili waweze kuinasa sign ya Lameck Lawi dirisha dogo la usajili. Ikumbukwe katika dirisha kubwa la usajili kabla ligi haijaanza, mabosi wa Yanga walishaanza mazungumzo, lakini Simba iliwazidi ujanja Yanga kabla ya viongozi wa Coastal Union kutofautiana na dili lake kufa, ambapo Simba ilitenga milioni 200 ili kumnasa Lameck Lawi, lakini ikashindikana baada ya Lawi kupata dili lingine kutoka KA Gent ya Ubelgiji, ambapo pia alifeli kwenye majaribio. Kwa sasa viongozi wa Yanga wapo kwenye hatua nzuri kumalizana na Coastal Union, huku ukiwa wametenga milioni 300 kumng'oa Lameck Lawi kutoka pale katika klabu ya Coastal Union. Yanga amekuwa na mahusiano mazuri na Coastal Union toka msimu wa mwaka 2021 ambapo alimsajili Bakari Nondo Mwamnyeto, hali iliyoendelea hali hiyo inayopelekea dili la Lameck Lawi kuwa rahisi kwao. Msimu uliomalizika Coastal Union ilikuwa timu ya pili kutoruhusu magoli mengi ambapo waliruhusu magoli 19 pekee kwenye michezo 30, huku safu ya ulinzi ikiongozwa na Lameck Lawi na Felly Mulumba. Ikumbukwe Yanga imewahi kuwapa Coastal Union Gustavo Simon, Yusuf Athman na Crispin Ngushi, hivyo usajili wa beki kitasa Lameck Lawi ni swala la muda tu na usajili huo utakamilika kabisa. Kwa hiyo Lameck Lawi tayari tuseme anakwenda Young Africans. Hii ni uhakika asilimia 90 atatua pale katika klabu ya Young Africans.